Mtazamaji, na tuelekee mkoani Kagera ambapo baadhi ya wananchi katika manispaa ya Bukoba mkoani humo wameipokea kwa mikono miwili bajeti ya serikali iliyosomwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, na kusema endapo bajeti hiyo itakuwa halisia, baadhi ya kero zinazowakabili wananchi mkoani humo zitakuwa zimepunguzwa kwa kiasi kikubwa.
Wananchi hao wameeleza kufurahishwa na mpango wa kufufua reli ya kati na kuwa ya kisasa na kusema utashusha mfumuko wa bei katika bidhaa mbalimbali sambamba na kuendelea kwa baadhi ya tozo katika zao la kahawa na mazao mengine. Taarifa ya Charles Mubea kutoka Kagera inafafanua kwa kina.
Maskani ama vijiwe maarufu mjini Bukoba, habari kubwa hapa ni bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Baadhi ya wananchi wamefuatilia hotuba ya bajeti iliyosomwa na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango, huku akionekana kuridhishwa kwa maeneo kadhaa ikiwemo ujenzi wa reli ya kati ya kisasa.
Naamini kila Mtanzania anafahamu umuhimu wa reli. Tukipata reli hiyo ilivyoongelewa, nadhani kuwa kwanza upandaji wa gharama wa bidhaa za ujenzi zitakuwa zimeshuka.
Kwanza kutakuwepo na usafiri wa haraka kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kwa muda mwafaka. Pili, kutakuwepo na watu kusafiri kupata bidhaa kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kwa haraka sana, na ikamfikia mtumiaji kwa haraka sana.
Zao la kahawa ambalo kwa muda mrefu limekuwa na tozo 23 na hatimaye tozo 17 kuondoshwa na kubakiwa na tozo 6 pekee, nayo ikawa habari nyingine njema kwa wananchi mkoani humo.
Mimi na imani kwamba sasa wafanyabiashara wa kahawa, wakulima watafaidi, maana zile tozo zilikuwa ni nyingi, na maana zinapoondoka zile tozo, ina maana kile kiasi kinarudi kwenye profit. Na mji utachangamka na mkoa utachangamka, kwa sababu wakulima wanapopata pesa lazima kila mtu anayefanya biashara maendeleo ya kwa ujumla yanapanda, kwa sababu watu wanakuwa na kipato.
Licha ya bajeti hiyo kuonekana kufurahisha wananchi wengi, wadau katika sekta ya usafirishaji hawakuwa nyuma kutoa ushauri kwa serikali, huku baadhi ya wananchi wakitaka bajeti hii kuwa na uhalisia.
Tulipe kama nchi zingine, kioo cha gari kio kina insurance peke yake. Motor vehicle hiyo ni swala ambalo tunalipia kwenye malipo mengine, kwenye mafuta. Ukilipia kwenye mafuta, mimi motor vehicle sina kwa sababu nakunywa mafuta mtayari. Tanzania wengi tulishakata tamaa kwamba bajeti nyingi zinapoondolewa pale bungeni zionekane bajeti za kisiasa. Lakini sasa kwa mheshimiwa huyu rais tulionaye, nadhani kuwa siasa kwake haichukui nafasi kubwa.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Tukiwa bado